Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss. Diva the Boss bwana, na yeye pia ameweza kufanya kitu leo. Ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hivyo kila mmoja bwana anajitahidi kwa namna yake kuandika chochote kitu kwa Big Boss. Unaona bwana, so Diva ameweza kumpost hapa Diamond Platnumz, alafu nakuja na kusema kwamba happy birthday kwa tajiri namba 1 duniani. Happy birthday to you my boss Diamond Platnumz, na kukubali alafu na kupenda sana. Yaani una msimamo sana, huishi kwa kushauriwa na mtu wala kushikwa akili na mtu, hata huyo mtu awe na cheo kiasi gani, fedha kiasi gani, awe unamuamini kiasi gani. Anasema kitu kuhusu wewe, unaamini katika unachokiamini na unakipa thamani kwa level kubwa sana. That's why uko wa pekee, maana wewe ni wa pekee. Anasema kwamba Mungu tu anajua na unaamini hakuna mwanadamu aliyekamilika, na unaamini katika strength na weakness za kibinadamu. Kwa hilo hakuna anayekugusa kiukweli, utabaki kuwa juu. Sababu yako wote tunaishi, tunakula, tunalala, very comfortable. Tunajua tuna bosi tajiri asiyekuwa na kona kona katika imani yake na anayeamini katika kutengeneza legacy kwa kufanya kazi kwa nguvu zote. Nilisema una pepo yako. Asante kwa kunimenta katika dunia ya biashara, nje ya kazi, kutafuta extra cash, nje ya kazi, kupambana double for innings, feeling good. Anasema kwamba branding na perception, hiyo ndiyo sababu na hizo ndiyo sababu zinazofanya nikukubali zaidi. Yaani unaangalia mbele sana, huangalii hapa kwa haraka haraka, unawaza mbali kibinadamu na kibiashara. Kuna watu wanashikiwa sana akili na watu, ila wewe unafata unachokiona ni sahihi. Ungeshikiwa akili walai hapo ofisini ungetufukuza wengi sana, maana watu wengi wangesema huyu hafai, huyu vile, huyu vile, but with you uko tofauti sana. No wonder ndio maana Mungu amekubariki licha ya utu na moyo na upendo. Anasema usiokuwa na wasiwasi na unachokiamini. Kuna wale ambao wanaweza kujitoa muhanga kwa ajili yako. Mimi nimo. Anasema yani niko radhi kuondoka duniani ili ubaki. Najua kubaki kwako kutaokoa generation na generation na kutengeneza black excellence. Nimeona ukirise up kama star na sasa ukiwa tajiri namba 1 Tanzania na duniani kote. Una moyo wangu, unatembea nao kabisa. Very proud. Happy birthday to you. Cheers. To the freaking 35. Anasema love you to the moon and back. Toto wako hapa Diva the Boss, dadake na Baba Levo. I say your caption. Hatari kweli kweli. Huyu akaja hapa kwenye comment section. Huyu akasema kwamba power of money, alafu akacheka. Anasema nitafute hela na mimi sasa. Caption kama hizi zitakuwa nyingi sana. Huyu akasema kwamba fala wewe. Kwa sababu kwamba Diva na Mondi ni marafiki kitambo sana. Yakasema kwamba sijakataa, kwa sababu kwamba lini unatafuta hiyo hela? Maana kutamka ni rahisi sana, lakini vitendo wengi wanafikiri mtaipata kwa kubeti. Kwa sababu kwamba Diamond ana miaka 25 alafu Diva ni mkubwa wake, ila Diva ana miaka 32. Amini kuwa Diva ni mkubwa kiumri kwa Diamond Platnumz, ila miaka ndo haisongagi. Yani Diva the Boss akaja akasema we, mimi nina miaka 22. Kwa sababu kwamba hilo gazeti soma tu mwenyewe. Kwa sababu kwamba mbona unajipendekeza sana au unaogopa kufukuzwa kazi? Ya sasa kwamba alafu tajiri namba 1 duniani ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba riwaya hii sasa jamani. Kwa sababu kwamba mimi hata sijasoma. Kwa sababu kwamba acha kumuita bosi wako na wewe. Kwa sababu kwamba maelezo mengi hivi hata bosi sijui atasoma kweli. Kwa sababu kwamba Diva yatoa gazeti jipya News of Today.
Hivi Mondi anakulipa shingapi dada Diva? Kwa sasa kwamba ameamini kuwa P Diddy alikula jicho la Mondi. Kwa sasa kwamba kwa hiyo Diamond ana miaka 35 na Wema Sepetu ana miaka 34. So sasa hivi Simba la Masimba kawa mkubwa kuliko Wema. Kwa sasa kwamba imagine hii mijitu sijuagi na wazaga nini. Diva eti ana miaka 32. Kwa sasa kwamba happy birthday tajiri, Mungu akupe afya thabiti. Diva umenyoosha sana hadi nimelia. Nakupenda Diva. Huo unamaanisha unachokisema, congratulations. Kwa sasa kwamba unaandikaga magazeti kila siku na tuchosha bwana. Kwa sasa kwamba Mondi anadharau sana. Yaani mkeka wote huo jitoto la watu limejimaliza, lakini Mondi kama hajaona vile. Du, haya maisha haya. Haya bwana, ila yote nasubiri King ama King amuishi Dondi, wengine ninyi machawa tu. Kwa sasa kwamba happy birthday Sheikh Mansur. Au yakasa kwamba happy birthday Simba, tajiri namba 1 duniani, nimelia sana. Kwa sasa kwamba baada ya ku haya bwana. Yakasa pia kwamba huyu hapa by the way anasema kwamba baada ya kutoa mzigo ndo unaona wa muhimu kwako. Kipindi kile huko Clouds hukutaka kumsikia. Sasa hivi unampenda sana kisa umepewa dudu. Washa washa. Kwa sasa kwamba happy birthday Chibu D, happy birthday Simba, happy birthday King Diamond Platnumz. Safi sana Diva the Boss, maneno mazuri kama we mwenyewe. Yakasa kwamba happy birthday mke wa Didi. Kasa kwamba happy birthday mchapakazi, huu ni zaidi ya upendo. Huyu akaja akasema pia kwamba aki comment nitarudi. Happy birthday mwanangu, Allah akujalie maisha marefu yenye baraka tele. Kwa sababu kwamba amini Mungu akubali dua yako, uanze kuondoka kabla yake.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.